Sote ni viongozi. Mungu ametupa nafasi, kwa maana ya mimi natumikia katika upande wa serikali, lakini nanyi mnaongoza upande wa kiroho. Tusipokuwa na ushirikiano, tusipokuwa na mahusiano ya karibu, hatutoweza kufanikisha. Kwa maana Mungu ametupa nafasi, kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa lugha rahisi, sisi sote tunategemeana. Nawashukuruni sana, lakini vile vile nawapongeza kwa namna ambavyo mmeshirikiana na kamanda huyu wa TAKUKURU. Naomba niongee mambo yafuatayo. Pamoja na kutuombea, ningetamani tuendeleze mambo yafuatayo. Tunapokuwa kwenye nyumba zetu za ibada, natamani tuwakumbushe waumini wetu kuendelea kutunza amani tuliyonayo. Leo hii tunaabudu kwa sababu tuna amani. Kwa hiyo sisi kama serikali na viongozi wa dini tusiache kuhubiri amani, tusiache kuabudu, tusiache kuhubiri swala la umoja na mshikamano. Serikali inayo fursa nyingi. Jambo jingine, tunao uchaguzi mkuu. Tunao uchaguzi mkuu. Ikimpendeza Mungu, tarehe 29 mwezi wa 10 tutakwenda kufanya uchaguzi wa kuchagua madiwani, mbunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ningependa nitoe ombi kwa viongozi nyie wa dini kushirikiana na serikali katika nyanja mbalimbali kwenye jamii yetu, na mimi niko tayari kuwapa ushirikiano 100% usiku na mchana. Natambua taasisi zetu za dini, zipo taasisi zinafanya uwekezaji kwenye masuala ya afya, kwenye masuala ya elimu na mambo mengine. Kupitia hadhara hii niseme tu, kwa kushirikiana na wenzangu wa serikali tuko tayari kutoa ushirikiano.